Na familia 19 zilizoachwa bila makao kufuatia mkasa wa moto uliosababisha mauti ya watoto wawili katika eneo la Kagumo, Kirinyaga ya Kati, wamepokea msaada wa vyakula na bidhaa zingine kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Waathiriwa wa mkasa huo walipoteza mali zao zilizogeuzwa jivu kwenye mkasa huo, ambapo watoto wawili, mmoja wa umri wa miaka 4 na mwingine wa miezi 4 wakifariki.
Ikoragwo ĩ sly. Kangangĩ.
Guoya roho ũrĩa wanjĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte.
Ameitika na ametuletea vifaa za kutosha ambazo zimefaidi familia zaidi ya 15 ambao wamepokea blanketi, wamepokea gondoro, wamepokea chakula na hata mabati ya kujenga. Niseme kwa niaba ya watu ya Mutira, twashukuru sana kwa gavana wetu Anne Mumbi Waiguru.
20 families were affected. So we came here to join hands with well-wishers from all sectors, starting with the area MCA, the governor, and myself. And we came to say pole and to do some donations because they lost everything.
Tumeshirikiana na mheshimiwa wa huku, mheshimiwa Central na pia MCA wa huku Kagumo Mutira Ward, na tumeleta vitu mbalimbali, tumeleta magondoro, tumeleta blanketi, tumeleta chakula na vile vile tumeleta mabati ya kujenga, yote kwa kata ya governor ule ametukusanya pamoja na akatuambia tulete hizo vifaa hapa. Tunaomba wale wote wanaendelea kujenga.